Wa ila ayi walidin nasabuhu aslamuhu ila alyahudi wa qalu innahum ba'da darbihi salabuhu fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahihan fa aina kana abuhu hina khalla ibnahu rahina al-aadi atarahum ardawhu am aghdabuhu دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف وانصب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, baraka yetu, nuru yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hakika tuko katika majlis ambayo ni matukufu sana, na mumezisikia abiati ambazo amezisoma Ustadh Ishaq, zote ni kumweleza ni nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ujumbe ambao kwamba nimekuja ama nimeubeba kwa watu wa Mkomani ni kwamba ni lazima ujue kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo ambalo kwamba lilikuja likawafurahisha kila waliokuwa wakimpenda Bwana Mtume Muhammad, na kinyume chake vile vile mazazi haya haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yalikuja yakawaudhi wale ambao kwamba hawampendi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hii, ikiwa tutatoka kuanzia nyuma, tutaona mambo mingi ambayo kwamba yalifanyika kwa wale ambao kwamba waliyapokea mazazi ya Bwana Mtume kama furaha, na kwa wale ambao kwamba waliyapokea mazazi ya Bwana Mtume kama kitu ambacho kwamba ni cha kuwakera roho zao. Haya hayakuanza leo na kesho na zama zilizopita, bali yameanza kutoka wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija katika ulimwengu kama hunu. Kuna watu walimfurahikia na kuna wengine walighadhibika na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa moja katika yaliyopatikaniwa wakati alipopatikaniwa Bwana Mtume Muhammad ni moto wa Furs kuzimika, moto ambao kwamba umewashwa miaka maelfu na maelfu, ilikuwa haujawahi kuzima moto kama ule. Lakini ghafla moto kama ule, siku moja wameketi wale mafursi, mafursi ni wale majusi wale wenye kuabudu moto, wameketi ghafla moto mkubwa kama ule wauona pap, umezimika. Wote wakawajiuliza, jamani, kuna nini? Yule kiongozi wao akawaambia, lazima leo katika ulimwengu kuna jambo kubwa ambalo kwamba limetokea. Ikiwa kwa miaka yote wao walikuwa wakiabudu kwa njia ambayo kwamba ni ya amani, kwa njia ambayo kwamba walikuwa wanaijua wao, kuna kitu ambacho kwamba kimetokea ulimwenguni, na wakaanza tayari kuhisi ya kwamba sasa Kumezaliwa bwana ambaye kwamba atakuja kupambana na sisi na atuulize hii ibada ya moto nyinyi mumeitoa wapi? Bwana ambaye kwamba amejazwa hoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yoyote ambaye aweza kusimama mbele yake na akaweza kumshinda katika jambo lolote. Yule Mungu aliyokuwa akimwabudu siku aliyozaliwa Mtume, Mungu yule akafanya nini? Akafa. Na ndiyo yakatoka huko yalikotoka, yakatambaa yakatambaa mpaka leo. Sisi kwetu mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, ni jambo ambalo kwamba twalipatia cheo kikubwa, japokuwa twaona kwamba bado wale ambao kwamba walikuwa wameghadhibishwa na mazazi ya Mtume kutoka wakati ule mpaka hivi leo, watu wakisimama kuyaadhimisha mambo kama haya, na wao husimama wakawazuia watu kama wale. Sisi tusipomsherehekea Bwana Mtume Muhammad, jamani, tuna tukamsherehekee nani? Maal asafi shadid, utaona baadhi ya nyumba za wale ambao kwamba hutukataza sisi kuja kuyafanya mambo kama haya, lakini kila mwaka wana wakati wamewaekea watoto wao, mabibi zao, wao wenyewe kukumbuka wao wenyewe siku zao ambazo kwamba wamezaliwa. Labda nieleze hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kila mmoja aelewe fadhila za hichi kikao ambacho kwamba tumekiketi na vingine ambavyo kwamba vimeketiwa duniani, kwa sababu mwezi kama huu ukiingia, ulimwengu mzima huwa haulali, ulimwengu mzima huwa haupumziki, uko katika kuambia wale ambao kwamba hawamjui Bwana Mtume Muhammad ni nani, kwamba sasa Bwana Mtume Muhammad amezaliwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hawatokusanyika watu mahala popote wakawa wafanya, iwe ni mikutano, iwe ni mazungumzo ya kinyumbani, iwe labda ni mchango. Hapa hatuzungumzii kikao cha watu waliokusanyika lengo labda wasoma Qur'ani, lengo wamswalia Mtume. Twazungumza vikao vile vingine vingine. Tumeitana leo jamanini, tuna harambee. Tumeitana leo tuna mkutano kujadiliana masala fulani. Basi Mtume Muhammad asema vile vikao vile, lau wataondoka watu kama wale katika vikao vile, hawakumtaja Mwenyezi Mungu wala hawakumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vikao kama vile vitakuwa na tira. Maana ya tira, yani maana yake ni hasra, ni majuto siku ya Kiyama kwa vikao kama vile. Kwa nini nyinyi kama familia mumekaa mukazungumza ni namna gani ambayo mutafanya familia yenu muwe karibu, kisha hamkumtaja Mungu, kisha hamkumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume asema kikao kile pamoja na kwamba kimemalizika kwa nukta ambazo kwamba ni mzuri mzuri na wametoa watu fikra zao za kuweza kuwapatanisha kama familia, lakini ikiwa hakutajwa Mungu, ikiwa hakuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikao kama kile ni majuto siku ya Kiyama. Kisha mwenyewe akasema, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ataangalia siku ya Kiyama, inshaa adhabahum wa inshaa ghafara lahum, akitaka atawadhibu na akitaka atafanya nini? Atawasamehe siku ya Kiyama. Ikiwa waweza kuiangalia hii hadithi na ukaweza kuichambua kwa undani, hivi nani atakayetuzuia sisi kuja kufanya mambo kama haya? Yaani wale ambao hawakukusudia swala za Mtume wala hawakukusudia kumtaja Mungu, wameyakusudia yale walioyakusudia, lakini bado Mwenyezi Mungu asema katika kile kile kikao chao, Bwana Mtume atuambia katika kile kile kikao chao ambacho hawakukusudia kumtaja Mungu wala kumswalia mtumi, bado twawalazimisha walifanye jambo kama hili, kwa sababu ikiwa kikao kama kile kitakuwa ni majuto ikiwa hayakufanywa, ina maana hili jambo ni lazima. Wa ila ingelikuwa si lazima, kwa nini mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme kikao kile kitakuwa ni majuto? Kwa hiyo kumbe ina maana watu kukusanyika na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad ni jambo ambalo kwamba la lazima. Huwaje mtu akataka sasa kuwaingilia wale ambao kwamba lengo lao haswa sasa si mazungumzo ya kwamba tunataka kupatanisha majumba yetu, wala ni mikutano tunataka kuchangisha mambo gani. Sisi hapa tumeletwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu tuondoke katika kikao kama hichi, aseme kikao kama hichi hatukupata thawabu za aina yoyote. Wallahi si kweli, wallahi si kweli maneno haya. Bila shaka kikao kama hichi ambacho kwamba tumekikaa ni kikao ambacho kwamba kina fadhila kubwa, kina mambo makubwa, na haya yote mtakwenda kuyaona siku ya Kiyama katika mizani ya hasanati zenu ambazo kwamba mmezitanguliza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine nimalize mazungumzo yangu. Hapa mlipokaa msiwe na shaka, kuna malaika walikuwa wakitembea, na haya si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anao malaika, kazi yao hutembea wakitafuta vikao ambavyo kwamba ni vya kheri. Akawauliza, je, leo nilipowatuma kwenda kuzunguka ardhini ni kitu gani na gani cha kheri mlichokipitia? Bila shaka wamepitia vikao vingi sana, kwa sababu leo kila eneo, kila sehemu ya ulimwengu yasomwa maulidi, aswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kesho ndiyo itakuwa ni ile tarehe yake haswa. Kesho ndiyo itakuwa ni ile tarehe ya Mtume haswa ambayo sasa amezaliwa. Kwa maana kama kuna siku ambayo watu ulimwenguni watakosa usingizi, basi siku ya kesho ni zaidi ya siku zote, kwa sababu ndiyo siku ya mazazi ya Bwana Mtume. Tena imeafiki tarehe, imeafiki na siku ni Jumatatu 12. Malaika Mwenyezi Mungu atawauliza, watamjibu, watamwambia, miongoni mwa sehemu za kheri tulizopitia, tulipitia sehemu ya Mkomani, wala hatuna shaka kwamba tutatajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, mlipofika mkaona nini? Tumeona watu wamekusanyika, wakasoma suratu Yasin, wakamaliza, halafu wakaanza kutoa anashida ambazo kwamba za waongoza watu kuwapeleka katika kheri, zaeleza sifa za Bwana Mtume ndani yake, na ni mawaidha pale pale ndani yake. Maana yake mkizisoma hizi kaswida, haya tunayoyazungumza yote mtayaona ndani, mtapata mawaidha ndani. Alaika bitaqwallahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu min arrijsi wad-daran. Hii ni kaswida twaimba, lakini lau twaifasiri ina maana makubwa. Jamanini, mwelekeeni Mwenyezi Mungu kwa ucha Mungu na muisafishe, musafishe nyoyo zenu kutoka maana uchafu. Maneno mazuri mazuri, wa ashib dhawil ma'rufi wal ilmi wal huda wala tashab wajanib wala tashab hudita maniftatan. Ukitaka kufanya urafiki na mtu, fanya urafiki na mtu ambaye kwamba ni mwongofu, mtu ambaye kwamba atakupeleka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usende kufanya urafiki na mtu ambaye kwamba atakupotezea maisha yako wewe. Hii ni kaswida, lakini ukiangalia ndani yake nini?
Ni mawaidha matupu. Malaika wale watamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo tuliyokwenda tukayakuta. Na mwisho wakatoa sadaka wakawapatia. Hapa kuna watu ambao kwamba pengine lau si hichi kikao, ilikuwa mchana wa leo labda ungepita namna hiyo hiyo, lakini kikao kama hichi kimewakusanya, manake sote hapa tuna malengo tofauti tofauti, na mwisho wa hadithi tutayamaliza, na mpaka haya malengo yetu pia tutayataja, na hatukuyataja sisi, ni baina ya mjadala unaopita baina ya Mwenyezi Mungu na nani? Na malaika. Malaika wakishaeleza haya mazuri ambayo kwamba tumeyafanya, Mwenyezi Mungu atawauliza kikubwa haswa wanachokitaka nini? Wamefanya mambo mingi, lakini kikubwa mlichokiona wakitaka. Watamwambia ya Rabbi, hakuna zaidi ya pepo. Wao yote wayafanya, wataka pepo yako, wameiona pepo yako. Mwenyezi Mungu auliza, wameiona pepo yangu? Malaika watamjibu, la, hawajaiona. Mwenyezi Mungu aulize, je, wangeiona wangekuwa namna gani? Malaika watamjibu, wangelifanya zaidi na zaidi ya vile walivyokuwa wakifanya. Kisha ni kitu gani wajilinda nacho? Malaika watamwambia hakuna zaidi ya moto, waogopa moto wako ya Rabbi. Je, wameuona huo moto? La, hawajauona. Na wangeliuona, malaika wajibu, wangelifanya mambo ambayo kwamba ni ya kuwasababishia wao kuwa mbali na huo moto. Mwenyezi Mungu hapa atawaambia malaika, basi shuhudilieni ya kuwa wote mliowakuta katika kile kikao mimi nimewasamehe madhambi yao. Na hadithi ni sahihi, wala haiko katika kitabu kimoja, wala haiko katika kitabu kimoja. Mwenyezi Mungu ataambia wote waliokuwa katika kikao nimewasamehe madhambi yao. Hapa malaika watataka kutoa baadhi ya watu walioko hapa kwenye maulidi au kwenye kikao chochote cha kheri watu walichokuwa. Malaika wataambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vipi wawasamehe wote madhambi yao wakati sisi tulipohudhuria pale maulidini ilikuwa kila mmoja tumwangalia na lengo lake. Ya Rabbi, tumewakuta watu pale wamekwenda na lengo lao ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad S.a.w. Hawa ukiwasamehe wamestahiki kusamehewa, lakini ya Rabbi, kuna mwingine ilikuwa amekwenda pale, kuna bwana amdai, ana deni la bwana amdai. Sasa amehudhuria, amesikia yule bwana atakwenda maulidi ya Mkomani, na yeye amekwenda kushiriki. Lengo si yale maulidi, yeye ameketi asubiri tu, ngoja watu wamalize nimshike kabari pale. Ya Rabbi, na huyu pia wamsamehe. Kuna mwingine ya Rabbi amekosa chakula, amesikia pale mpahali ambapo mpaheri na mwisho watu hupata chakula, na yeye amekuja ameketi, na huyu pia wamsamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika akiwaambia, hata hao pia mimi nimewasamehe.
Sallu ala Muhammad.
Angalia faida ya haya majlis, hata hao pia. Kwa hiyo aliyekuja hapa ana lengo gani? Ana lengo gani? Ana lengo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amwambia ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, wale waliokuja kwa lengo la maulidi wale na kumswalia Bwana Mtume ni watu ambao anayeshirikiana na wao hawezi kuwa muovu, hawezi kuwa muovu kabisa, maadamu ametoka sehemu ambazo kwamba ni mbaya mbaya na amekuja ameketi na watu ambao kwamba ni wazuri, na yeye pia ni kama yale maneno ambayo ni maarufu twasikia, ukifuatana na mwenye kuuza marashi na wewe utafanya nini? Utanukia marashi. Na ukifuatana na mwenye kuuza samaki na wewe pia utanuka vumba. Kwa hiyo wanaokuja katika vikao vya kheri ni watu ambao kwamba wanakwenda karibu na watu ambao kwamba wanauza mafuta mazuri, na wao bila shaka watanukia. Na mkikaa katika vikao ambavyo kwamba havimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata wewe ukawa ni mtu wa kheri, lakini kikao kama kile kitakufanya unuke lile vumba la wale ambao kwamba ni watu Ambao si wa kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie nguvu katika mwezi hunu, katika miezi inayokuja tuliadhimishe jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufufue sisi siku ya Kiyama ila tuwe nyuma ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa tutafufuliwa siku ya Kiyama tumejawa na madhambi kama kila mmoja anavyoitambua nafsi yake, basi Bwana Mtume awe sisi ni wa kwanza kutushufaia na kutuombea msamaha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe amesema, nikipewa nafasi hii siku ya Kiyama, watu tayari washapewa wa kwenda peponi wamekwenda, watu wa wapi wamekwenda, kisha kumebakia wale waovu. Yasubiriwa Mola aseme haya, malaika wakokoteni hawa mabwana muwapeleke motoni. Lakini kwanza kutasubirishwa, kwa sababu kuna nafasi ya Bwana Mtume kuwaombea watu. Kwa hiyo waliobakia kwenye uwanja wote ni watu wenye madhambi na ni watu ni waovu, wameketi namna hii. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu kulalamika kwa mitumi wengi mpaka wakafika kwa Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad akawaambia, ana laha, ana laha, hiyo shafaa ni yangu, ni yangu mimi, mimi ndio nitawaombea nyinyi, hata kama mna madhambi, lakini ni umma wangu, nifanye nini mimi? Atatoka aende mpaka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, asujudu, na Mola amwambie, omba utapewa chochote, omba na mimi nitafanya nini? Nitakupatia. Amwambia, ya Rabbi, angalia umma wangu walivyo wengi hawa wenda motoni, twawafanya nini hawa ya Rabbi? Mwenyezi Mungu atamwambia, tukua 70,000, tukua katika hao umma wako 70,000, nenda nao peponi. Basi hapa katika hii nafasi Mtume asema wale ambao nitawachukua mwanzo mwanzo ni wale ambao wananiswalia mimi sana. Sallu ala habibi Muhammad.
Allahumma salli ala
Ni kama kwamba Bwana Mtume ashiria kwamba siku ya Kiyama wanaomswalia Mtume sana watakuwa wana alama, kwa sababu swali atatujuaje? Lakini bila shaka tuna alama na itakuwa nyuso za toa na nur pia, ya kwamba huyu pamoja na kwamba ilikuwa khaffat mawazinuhu, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Kwa hiyo pamoja na kwamba mizani yake ni ndogo, lakini ana swala za Bwana Mtume Muhammad SAW sallam. Mtume asema hao nitawaombea mbele mbele waende mpaka wakimalizika 70,000, bado nikiangalia naona umma ni mkubwa, na mgeukia tena Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, walobakia bado ni wengi. Mwenyezi Mungu amwambie basi hawa 70,000 ulowategua kwenda nao, mwambie kila mmoja na yeye atukue wengine 70,000.
Sallu ala nabi.
Mtu ambaye kwamba anasikitiko na sisi kama hili, ndiyo mtu ambaye kwamba leo twakatazwa sisi kuja kukusanyika kwa sababu yake. Basi twende tukamkusanyikie nani? Muje mumkusanyikie babangu, atawasaidia na nini? Muje mumkusanyikie babu yangu, atawasaidia na nini? Sisi rehema yetu ni Bwana Mtume Muhammad, na hatuna mwingine wa kutuokoa na wa kututia furaha katika nyoyo zetu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad na akatuingize peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa nimezungumza kwa urefu, ni zile shikshika, innaha kanat shikshika hadarat thumma qarrat. Kwa hiyo shikshika alikuwa zimepanda na nini na nini, labda nimewatawilishia, basi mtanisamehe, na ikiwa nilizungumza ni mazuri, hiyo ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote hizo toka kwetu na kwa sheitani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa barakallahu fikum.